Leo tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 2021, makamu wa rais wa mashindano ya Miss East Africa ambaye anafahamika kwa jina la Jolly Mutesi amewasili Bongo akitokea nchini Rwanda na yuko hapa kwa ajili ya maandalizi ya mashindano hayo ambayo yanatarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwaka huu. Jolly Mutesi ambaye pia ni Miss Rwanda wa mwaka 2016 ametua nchini Tanzania kushirikiana na kamati ya maandalizi ambayo inahusika kwenye mashindano haya Miss East Africa, na watafanikisha, ambapo pia anatarajia kukutana na viongozi mbalimbali wa serikali wakiwemo mawaziri ili kuzungumza kuhusiana na mashindano hayo pamoja na mambo mbalimbali kuhusiana na urembo pamoja na kukua kwa warembo hapa Bongo.
Naitwa John Momadi. Kwa niaba ya Arena Events ambayo ndio inaandaa mashindano ya Miss East Africa, tumekuja kumkaribisha, kumpokea Vice President wetu wa Miss East Africa toka Rwanda, na tunashukuru sana kwa kufika salama Tanzania, na amekuja kwa takriban wiki mbili atakuwepo hapa.
And I'm positive, COVID-19 negative.
Ya, yuko vizuri, hana corona, amepimwa. Yuko vizuri na atakuwa kama kwa wiki mbili katika shughuli mbalimbali za kijamii na vile vile kuja kuangalia muktabari wa mambo ya Miss East Africa atakavyokuwa katika mwaka huu kama nilivyoeleza mwanzo. Kwa hiyo masuala mengine mengi tutaweza kuwataarifu na wakati tutakapokuwa tumekaa kikao maalum na rais wetu, yani President Rena Callist na Vice President watakuwa wakiwa pamoja, na tutawaletea mambo mbalimbali ambayo yatakuwa yanaendelea kuhusu Miss Africa. Lakini tupeni kama siku 4, then tutakuwa na kikao kikubwa cha waandishi wa habari ambayo kitaongelea mambo ya Miss East Africa. Lakini kwa sasa hivi amekuja kwa ajili ya shughuli za kijamii na kuangalia nini kinachoendelea katika kuandaa Miss East Africa.
Maybe if I could talk about myself as well, I am a former beauty queen, Miss Rwanda 2016, and this is something that I passionately love. I believe that I have great belief and conviction in this platform because I am who I am today because of this platform. I was the first woman representative of my country to Miss World, and I managed to come among the top 24 Beauty with a Purpose for the first time ever. I also run a national youth project that aims at empowering young people to be responsible citizens. And besides that, I also do different activism and different social activities as well to give back to the community that entrusted me with the responsibilities of the crown.
Nikukumbushe tu ya kwamba mashindano haya ya Miss East Africa yalibuniwa na kuanzishwa na Mtanzania ambaye anafahamika kwa jina la Rena Callist, na kwa mara ya kwanza yalifanyika mwaka 1996 kwa mafanikio tu makubwa. Na nikukumbushe tu kwa mara ya mwisho mashindano haya yalifanyika ilikuwa ni mwaka 2012 ambapo yalifanyika hapa hapa Dar es Salaam katika ukumbi wa Mlimani City. Sasa kama ufahamu, nchi ambazo zinashiriki kwenye mashindano haya ni pamoja na Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Ethiopia, Somalia, South Sudan, lakini pia Malawi pamoja na nchi nyingine kama Madagascar na visiwa vya Comoros.